14 nasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
Hata walipofika walimwambia mwalimu, shikilia andiko, mpe Edwin. Edwin, kumbe Yesu ni mtu wa, kumbe maneno ya Yesu si ni ya kweli.
Kweli. Ndio.
Mnaendelea mwalimu.
Hata hujali cheo cha mtu,
Bwana Yesu alikuwa hajali cheo cha mtu, kwa maana hautazami
kwa maana hautazami sura za watu,
sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Mpe maiki. Kumbe Bwana Yesu anafundisha njia ya nani?
Njia ya Mungu.
Ya Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Ina maana mafundisho ya Bwana Yesu ni yametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Hebu tuone fundisho la kwanza la Yesu. Mwalimu, nisomee Yohana 13:3.
Yohana 13 mstari wake ni wa 3.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Haya, Waislamu wangapi? Naona tuko wengi sana. Waislamu tupo. Haya, nisomee andiko mwalimu. Wakristo wa kweli? Wakristo wa kweli. Haya, asante sana. Ndugu, habari gani? Habari ya leo? Habari ya kazi? Ya? Hebu nisalimie ndugu yangu. Najua maneno, njoo tu itapiga kelele. Nisalimie tu. Maneno ya Mungu hayapewi kisogo. Haya, habari ya leo. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mkoma.
Mkoma. Habari ya leo?
Baya,
Njema kabisa. Mkoma nani?
Bangu.
Francis Mkoma, si ndio? Karibu sana katika mkutano wetu. Hebu msalimie mwalimu wangu. Mwalimu anataka kusalimia hapo kidogo.
Hebu Mkoma.
Mkaribishe Mkoma, mkaribishe Mkoma.
Dakika moja tu, keti dakika moja tu.
Dakika moja tu Mkoma.
Dakika moja tu mkono. Nasema aje kuna kiti hapa.
Haya, mpatie ndugu Edwin. Edwin, kumbe Yesu anafundisha mafundisho ya nani?
Ya Mungu.
Hebu tuone fundisho la kwanza. Mwalimu endelea.
13:5. Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Mpe Edwin. Edwin, kumbe Yesu alikuwa akifanya kitendo gani? Hebu soma tena mwalimu, pole pole tu.
Naenda polepole kisipaki. Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli. Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
na kwa kujifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Hivyo iwaje kwa Simoni Petro.
Mpe ndugu yangu maiki. Ndugu, kumbe Yesu alikuwa akifanya kitendo gani? Kutawadha wanafunzi miguu, si ni kweli?
Ndio.
Hebu muoneshe nini maana ya kutawadha, alafu mwalimu nikukaribishe. Muoneshe nini maana ya kutawadha.
Yaani mwalimu ulisema mara moja imetosha tu.
Moja tu inatosha.
Inasema hivi: tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha, nawa, oga. Mpe maiki. Kumbe kutawadha ni kunawa, kuoga mbele ya kufanya nini?
Swali.
Kuswali. Si umeona katika Biblia na kule katika Qur'ani nilikuonesha Waislamu wakiingia msikitini wanaosha uso, mikono na nini na miguu.
Ndio. Mikono na miguu.
Kumbe hicho hicho kitendo Bwana Yesu anafanya nini?
Na akifanya.
Anakifanya. Ina maana Yesu anafuata kitabu gani? Kule kwa Qur'ani si tulikuta Waislamu wanatawadha.
Ndio.
Ina maana Bwana Yesu mafunzo yake pia ni ya dini gani?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Edwin, mpaka sasa hujapata swali?
Sina swali bado.
Hauna swali. Hebu nione Wakristo wangapi wamefika. Wakristo wa kweli. Salale, hakuna Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli wapi?
Ndio huyo hapa dada. Huyu
Dada, amani ya Mungu pamoja nawe. Naomba usalimie mwalimu wangu pale. Msalimie mwalimu. Msalimie mwalimu kabisa.
Dada mzuri huyu.
Huyu ni dada katika Yesu.
Dada, karibu, karibu. Karibu dakika moja tu.
Hebu karibu tu utulie hapo.
Pewe zawadi na mwalimu.
Nikupe zawadi. Hebu mpe dada maiki. Dada,
Yes.
amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante sana. Dada, mimi ni Muislamu. Wewe dada yangu, wewe dini yako dini gani?
Ni Maranatha.
Wewe ni Maranatha. Haya, asante. Dada, kwa majina naitwa Saidi. Wewe nawe unaitwa nani?
Naitwa Margaret Robi.
Margaret Robi.
Robi.
Margaret, Asante sana.
Yes, Margaret.
Margaret, wewe umesema ni Maranatha. Maranatha ni katika Ukristo ama ni katika Uislamu?
Katika Ukristo.
Wewe ni dhehebu katika madhehebu ya Kikristo.
Yes.
Je, dadangu, hii Maranatha nani kaanzisha? Uweza tupatie historia kidogo ya Maranatha?
Si kwa leo sitaweza kuelezea hii.
Hautaweza kuelezea kwa leo, si ni kweli? Dada, sijui kama pengine uko na swali ungependa kuuliza Waislamu.
Hapana, ila nimefurahishwa juu sijaiona crusade ya Waislamu, ndio maana nimekaribia karibu.
Asante sana. Na kwa vile umesema ni Mkristo, wacha nikupe zawadi katika Qur'ani. Mwalimu nisomee 5:82 maskani yetu. Dada, hebu sikia Qur'ani vile inasema.
Ngoja kidogo. 5:82 Al-Karim inasema, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
Inasemaje? Na utawaona walio karibu na urafiki na Uislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe dada. Dada, kumbe Muislamu na Mkristo ni kina nani?
Ni marafiki.
Ni marafiki, si ni kweli? Je, dadangu, unaweza kufurahia ukiona ndugu yako ama dada yako anaingia kwenye moto ama rafiki yako? Unaweza furahia?
Hamna, siwezi.
Hauwezi furahia, si ni kweli? Utafanya mbinu zote ama juhudi zote kumwokoa rafiki yako asiingie wapi?
Kwa moto.
Kwa moto, si ni kweli? Kuna mtu anaitwa Bwana Yesu. Je, Yesu unamjua?
Yesu namjua.
Unamjua kabisa? Unafuata maamrisho ya Bwana Yesu kabisa?
Kabisa.
Je, nikuulize tu na si kwa ubaya, huyu Yesu alitoka kanisa gani? Maranatha, SDA, Katoliki ama PAG, ama alikuwa Mokorino ama alikuwa Legio Maria? Hebu nisaidie, maana sisi Waislamu huwa tunachanganyikiwa.
Sasa shida sijui kiundani cha Biblia.
Haujui kiundani cha Biblia, si ni kweli? Lakini ikiwa Yesu alikuwa anafuata dini ama alikuwa anafuata dhehebu, sio dini na dhehebu inapatikana katika Biblia, si ni kweli? Unaonaje mimi na wewe tuchambue kwa dakika mbili tuangalie, je, huyu Yesu alikuwa anafuata dini gani? Je, uko tayari dadangu? Kwa Biblia uko tayari?
Niko tayari.
Haya, tunaanza. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 11:29.
Yesu anasema jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifundishe kwangu.
mjifundishe kwangu.
Mpe dada. Dada, Yesu anasema tujitie nira yake, sawa? Si ni kweli?
Ni kweli.
Tujifundishe kwa Bwana Yesu, sawa? Si ni kweli? Kwa hivyo mafunzo mazuri yanapatikana kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu, si ni kweli? Sasa dadangu, wewe siku ya Jumapili unaingia nyumba inaitwaje?
Kanisa.
Kanisa. Very good. Na mimi siku ya Ijumaa naingia katika nyumba inaitwa msikiti, sawa? Na tunataka tujifunze kwa Bwana Yesu. Na najua nikikuuliza wewe kama Mkristo utasema ya kwamba mimi Mkristo ndio namfuata Bwana Yesu, si ni kweli? Na vile vile ukiniuliza mimi Muislamu, nakwambia mimi Muislamu ndio namfuata Bwana Yesu, sawa?
Sawa.
Tutakuwa tumesaidiana hapo bado, si ni kweli? Hebu tuangalie katika kitabu cha Biblia tukijifunza kwa Bwana Yesu. Huyu Yesu mafundisho yake yalikuwa ni wapi? Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 4:23. Tunasaidiana na dada
Dada mzuri hapa, dada tanisaidia mimi niokoke.
kabisa.
Mathayo 4.
23,
Oh, mwacha mtoto kidogo, dakika moja tu nimalizane.
dakika moja tu, alafu nikupatie ruhusa, sawa?
4:23 Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
4:23 ndio nafika mwalimu.
Mathayo.
Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Naye Bwana Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote.
akifundisha katika masinagogi yao
Kumbe Bwana Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
na kuihubiri habari njema za ufalme.
Mpatie dada. Kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika manyumba yanaitwaje?
Masinagogi.
Masinagogi, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana tukijifunza kwa Yesu, mimi na wewe dada, tutajikuta katika manyumba gani?
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Nadhani ni chumba cha kusali.
Wewe unadhani ni chumba cha kusali. Mimi nikiulizwa naweza sema ni gari. Hebu tuulize Biblia. Si unaamini kitabu cha Biblia? Dada, si unaamini Biblia?
Naamini.
Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kudanganya? Hebu tuone nini maana ya sinagogi. Mwalimu muoneshe ni neno sinagogi inasema nini dada? Jisomee mwenyewe.
Msikiti wa Mayahudi.
Tumia tu maiki. Kumbe Biblia inasema sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Very good. Dada, ukiona Myahudi anaingia kanisani, huyo atakuwa dini gani? Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Very good. Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Islam.
Yesu alikuwa ni Myahudi akaingia msikitini, ina maana Yesu ni nani? Dada, ina maana Yesu ni nani? Dada,
Yesu ni
Yesu aliingia msikitini, naam, anakuwa dini gani?
Mkristo.
Dada, ukinipa aya katika Biblia Yesu alikuwa ni Mkristo, leo naokoka. Sawa? Uko na andiko lolote Yesu alikuwa ni Mkristo? Tena angalia mavazi Yesu alikuwa akitumia. Mwalimu Luka 3:11.
Mwenye kanzu mbili, haya narudi, anaenda kunyonyesha mtoto, anasema mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
Sawa, dada anasema anarudi. Very good, sawa. Mpe nani? Alisema anaitwa Edwin. Haya, hebu nikumbushe Edwin ama nani?
Edwin.
Edwin. Edwin, umeona Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Umpe yule hana nini?
Hana yoyote.
Hana yoyote. Mimi na wewe, nani aliyevaa kanzu?
Wewe.
Mimi ndio nimevaa kanzu, si ni kweli?
Ndio.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Moja, si ni sawa? Na nikikupa kanzu moja watu watasema Edwin amekuwa nani?
Islamu.
Ina maana Yesu anataka watu wawe dini gani?
Islamu.
Je, Edwin, uko na swali ungependa kutuuliza? Hebu nione Waislamu wangapi? Wakristo wa kweli? Wakristo wa kweli wangapi? Hebu nione Waislamu pande hii. Waislamu tuko wengi kweli. Ndugu, amani ya Mungu pamoja nawe. Hebu nisalimie ndugu yangu. Njoo tu, usiogope. Haya ni maneno ya Mungu. Yaani pale tunakula vitabu tu. Tunakula imani. Habari ndugu?
Salama sana.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Steven Oyengo.
Stephen nani? Stephen Oyengo. Hebu msalimie mwalimu wangu pale, anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Huyu ndio mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu kabisa. Mwalimu wetu huyo, amiri wetu. Mkaribishe. Amesema anaitwa Osengo, si ndio?
Oyengo.
Oyengo. Oyengo.
Yes.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe pia nawe.
Asante sana Oyengo.
Yeah.
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali sasa.
Sina swali, hauna swali saa hii.
Yeah.
Oyengo, wewe ni Muislamu, si ni kweli? Kwa nini wewe si Muislamu na unaitikia na haraka hivyo? Hapana. Kwa nini Oyengo? Kuna shida?
Hamna shida.
Mbona usio Muislamu? Umesikiaje mkutano wa Kiislamu? Ni mbaya ama ni mzuri?
Ni mzuri.
Very good. Hebu acha nikukaribishie mwalimu akusalimie kidogo. Ustadh Abubakar Koech.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu, marafiki zetu wa karibu, yani bimaana wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu ama iwe pamoja nanyi. Umewaka Biore, wewe ni Mkisii? Mwadwa nyoba. Asante. Unajua Oyengo, nikisikia Oyengo najua wengi wa Kisii. Ndugu yangu umesema wewe ni Mkristo wa kanisa gani? PAG, Full Gospel, Redeemed, Kafaronokia. Yule mama alikuwa gani yule mama ametoka hapo?
Maranatha.
Maranatha. Alafu kuna nyingine pia ilitoka juzi inaitwa Shakahola.
Wewe ni wa gani?
Katoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Asante. Unakumbuka ile wimbo tulikuwa tunaimbaga zamani? Na sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba. Unaijua hiyo?
Naijua.
Na ile sala ya Maria unaijua sala ya Maria?
Ndio.
Hebu sikia kama ndakuwa ndapata ama ndakosea. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu. Amina. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Maria mtakatifu, mama wa nani?
Mungu.
Mama wa Mungu. Sasa swali nyepesi kwako inakuja hivi. Kati ya Maria na Mungu, nani aliumba mwenzake? Kati ya Maria na Mungu, nani aliumba mwenzake?
Maria Msichana.
Ha? Kati ya Maria na Mungu aliumba mwenzake ni nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo Mungu ni muumbaji, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo kama Maria kaumbwa na Mungu, na wewe ukaumbwa na Mungu, na mimi nikaumbwa na Mungu, na wote wanaosikia na kuona wakaumbwa na Mungu, wote wanakuwa viumbe vya nani?
Mungu.
Viumbe vya Mungu. Asante sana. Kando na sala ya Maria, pale katika kanisa Katoliki huwa na sanamu ya Maria, huwa na sanamu ya Yusufu, huwa na sanamu ya Yesu mwenyewe. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Asante. Hii sanamu inamaanisha nini ndugu yangu unapoona sanamu kwenye nyumba ya ibada?
Naashiria Yesu.
Inaashiria Yesu. Kitabu cha Kutoka 20 kuanzia 3. Wanasema tembea uone mengi. Angalia mtoto naye.
Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
21.
Kila kitu kipata weka kwa mdomo tu. Kutoka ngapi?
Kutoka 21 kama ulivyosema.
Aya, 3 baba, some 3.
Haya, 23 Kutoka.
Inasemaje?
Ndio nafika sahihi sahihi.
Haya, karibu mwalimu wangu.
Kutoka 20 mstari wa 3.
Inasemaje?
Inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Ndio. Wala ndio. Mpe. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya nini?
Ya kuchongwa.
Ala. Kwa hivyo ukisikia Mungu amekataza jambo, alafu jambo hilo ukaona mtu analifanya, huyo mtu anamfurahisha Mungu ama anamkasirisha?
Kasirisha.
Asante. Mungu anasema usichonge sanamu, na nyinyi mkachukua sanamu mkachonga pia mkaenda katika nyumba ya nini? Nyumba ya ibada, mkaeka katika nyumba ya nini? Kumbe mnamkosea nani? Kosa la pili. Kosa la tatu, nyinyi mnakula mwili wa Yesu. Kweli ama si kweli? Na damu yake mnakunywa. Kweli si kweli? Tumia mic.
Kweli.
Asante sana. Hebu nikuulize, ulisema unaitwa nani?
Steve.
Steven. Kwa mfano umeingia katika nyumba ama katika hoteli, ukapata kila mtu ana glasi ya damu na kuna nyama kwenye sahani pale, unakunywa damu, unakula nyama. Ukiuliza nyama ni ya nani, ukaambiwa nyama binadamu. Hii damu ya nani? Damu ya binadamu. Je, hawa watu utawachukulia vipi? Utakaa hapo?
Hapana.
Sasa wewe, mimi nikikaa na wewe meza moja, kwenye glasi kuna damu ya Yesu, kwenye sahani kuna mwili wa Yesu, nyama ya Yesu. Je, nitakaa na wewe karibu? Sasa Mungu anasemaje? Acha nisikwende kule, ni siku ya kwanza. Sasa ndugu yangu, Yesu anasema hivi, ama vitabu vinasema, vitabu vya Mungu, sawa? Wewe umeokoka au bado?
Sija.
Bado. Wewe Waislamu mmoja wao anapofariki ama anapokufa, je, wao uzikwa na nini? Sanduku ama na kitambaa nyeupe inaitwa sanda?
Sanda.
Sanda, asante. Kwa hivyo sanda ni kitambaa nyeupe ambayo kwamba gharama yake kama shilingi 2000. Inakuwa hakuna haja ya kuweka maiti siku nyingi ati mumfanyie mchango. Unaona? Ati leo tunamchangia maiti, watu wanakuja pale nyumbani wanakula kuku za marehemu kama zilikuweko, kama kuna ng'ombe wanakula, kama kuna mbuzi wanakula, wanasema wanafanya matanga. Unaona? Sasa maandiko, watu wanafaa kuzikwa na nini? 5:5 Matendo ya Mitume. 5:5 Matendo ya Mitume. Teremka.
5:5 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi 5 mstari wake wa 5.
Inasemaje? Aha.
Inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Teremka.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ndiyo. Endelee baba.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Kumbe Anania alipokufa vijana ndio huenda kuzika makaburini. Vijana wakaondoka wakamtia Anania ndani ya nini?
Sanda.
Sanda. Ni kumaanisha Anania alikuwa mtu wa dini gani?
Islam.
Alikuwa Muislamu. Ndio kwa maana Anania akawa anafanyaje? Anania akazikwa ndani ya sanda. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana, mpatie malize. Ehe.
Inasema we tutakutandika.
Ndio.
Unaona kama tumekuja kucheza hapa.
Usione unafanya fanya mapress up zako za ujinga hapo, kona tunakuangalia tu. Hizo press up tulizipiga zamani sana. Teremka. Ehe.
Hapa tuweke mic tukutumshughulikie huyu.
Tuendelee na kazi yetu ya dawa.
5 ngapi?
5:5 inasemaje?
5:5. Inasema hivi, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Ehe. Ndio.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ndio. Mpe. Wakamchukua nje wakafanya nini?
Kamsika.
Kumbe mtu anapozikwa anafaa azikwe na nini?
Sanda.
Na sanda. Na sanda ni kitambaa nyeupe, ndio Waislamu wanazikana nayo. Kwa hiyo tutapata kuona kwamba pia vile vile Anania alizikwa na sanda na mke wake naye akazikwa na sanda. Sawa sawa ndugu yangu. Uko na swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu?
Kila swali.
Au na swali? Asante sana. Umesema wewe dini gani?
Katoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Mkatoliki kama nani? Kwa maana mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahimu. Je, wewe Mkatoliki kama nani?
Kama Yesu.
Kama Yesu. Yesu alikuwa Mkatoliki? Ha? Ndio nakuuliza. Yesu alikuwa Mkatoliki? Asante sana. Sasa Yesu alikuwa hapa 4:16 Luka. Inasemaje?
4:16 Luka Mtakatifu.
Inasemaje?
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Ehe. Nakupata mwalimu.
4:16.
Ehe.
Inasema hivi, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti. Hapo ndipo Yesu alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama mpe. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwaje ya ibada.
Sinagogi.
Ubarikiwe sana. Na mimi ninavyosikia sinagogi ni kanisa, ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Sasa wewe na mimi na Biblia, nani kweli?
Biblia.
Biblia. Hebu kurasa 1229 inasemaje? Sinagogi maana yake nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Na msikiti wanaingia watu wa dini gani?
Islam.
Waislamu. Ubarikiwe. Kumbe Yesu aliingia kwa msikiti kwa maana yeye ni nani?
Islam.
Ni Muislamu, eh? Na kama wewe unampenda Yesu, itabidi na wewe uingie msikitini kama nani? Ndugu yangu, na wewe itabidi uingie msikitini kama nani?
Naam. Kama Muislamu.
Kama Muislamu ama kama nani huyo aliingia mwalimu wetu nani huyo? Hebu sikia 13:13 Yohana.
13:13 Yohana.
Yasemaje?
Inasema hivi 13:13 Yohana.
Ehe. Nakupata.
Inasema 13:13, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Ndio. Ehe. Nyinyi mwaniita mwalimu. Ndio. Ehe. Mpe. Yesu anasema wale waliomuita mwalimu wamenena vema, kwa kuwa ndivyo alivyo. Yaani Yesu ni mwalimu, kweli si kweli?
Kweli.
Na wanafunzi wanafaa kumfuata mwalimu ama wanafunzi wanafaa kumfuata nani?
Kumpata mwalimu.
Kumfuata mwalimu. Yesu akaingia ndani ya nini? Yesu akaingia ndani ya sasa na sisi kama tuko nyuma ya Yesu tunafaa tuingie ndani ya.
Msikiti.
Ukiingia ndani ya msikiti utakuwa mtu mwenye mtu gani? 7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo.
Ehe.
7:24 Mathayo Mtakatifu.
Nakupata mwalimu. Ehe.
Inasema hivi 7:24.
Ehe. Nakupata.
Yey. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ehe. Na nini? Mpe. Kila atakayesikia haya maneno ya Yesu na akayafanya anafananishwa na mtu mwenye nini? Rudia tena hapo asikie.
Basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Atafananishwa? Ndiyo. Mpe. Utafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Asante sana. Maliza 26.
Na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na asiyafanye? Ndiyo. Mpe. Ukiyasikia maneno ya Yesu kisha ukakataa kuyafanya, unafananishwa na mtu.
Mpumbavu.
Sasa wewe unataka ufananishwe na mtu aina gani?
Mwenye akili.
Mwenye akili. Mwenye akili ni yule ambaye kwamba alimuona Yesu akiingia sinagogi, naye akaingia wapi?
Sinagogi.
Hapo sinagogi ni nini? Sinagogi ni nini? Atasikia, rudi hapa, hajaona baba. Hajaona sinagogi manake nini?
Hebu jiangalilie hapa.
Aha.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Ehe. Mpe. Kumbe sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Kumbe ukiona Myahudi kanisani unajua huyo ni Mkristo. Ni kweli?
Hapana.
Myahudi ni kabila, kama vile unasikia kuna Waganda, kuna Wakenya, kuna Watanzania, kuna Wayahudi, yani Jews, Wayahudi. Kwa hivyo wewe ukiona Myahudi kanisani, mimi najua ni Mkristo. Kweli si kweli? Wakristo huenda kanisani ama ni uongo?
Kweli.
Asante. Waislamu nao huenda, naye Yesu alikwenda wapi?
Msikitini. Msikitini.
Kwa maana yeye ni nani?
Naam.
Na wewe kama unampenda Yesu utafananishwa na mtu mwenye nini? Utafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Mtu mwenye akili anakwenda wapi? Mtu mwenye akili anakwenda wapi?
Msikitini.
Msikitini. Uko tayari? Wale marafiki zako wale Waislamu wale sio eh? Umemkaribisha ama umkaribishi? Marafiki zako wale wanakukaribisha unasemaje? Uko tayari?
Sio tayari, lakini si kwa sasa.
Siko uko tayari lakini si kwa sasa, kesho kutwa, si ndio? Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu. Oh, Waislamu wameongezeka eh? Mashaallah, barakallahu fikum. Hebu Wakristo wa kweli, Wakristo. Mzee wangu jambo. Asante. Sasa wewe sogea na mimi nisogee. Hujambo mzee?
Jambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Thomas.
Thomas Mushai, ohoro waku?
Mwakabio.
Gotire na oru.
Onandie na kaoru.
Asante. Mugeithie mwanake ũrĩa. Eni.
Yes,
Mushai, karibu tu huko tu, usikimbie. Oh, unataka kuongea utapewa tu utaongea. Mpe Mushai. Mushai ujambo?
Si jambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Mimi ni Muislamu. Na wewe Mushai dini yako?
Mimi Mkristo.
Mkristo, PCEA, Full Gospel, Jehovah Witness.
Mkristo.
Mkristo. Asante. Mkristo kama nani?
Naamini Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, unaamini Mwenyezi Mungu kama nani? Mimi ni Muislamu kama Yesu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama Yesu.
Ah, kweli?
Kabisa.
Ah, leta swali lako kabla sijakwenda mbele.
Swali langu ni je, niko na maswali mawili.
Leta.
Wewe Abubakar, unaamini nani?
Ndiyo. Mimi mpe huyo. Qur'ani sura ya pili aya 136.
Qur'ani 2:136 inasema hivi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Qur'ani 2:136, semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, yani Wakristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Ehe. Inasemaje? Semeni nyinyi Waislamu. Ndiyo. Ehe. Mpe. Sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Asante.
Ehe.
Hata sisi wa Kristo tunaamini Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Kweli.
Hebu kidogo kabla tujakwenda mbali.
Swali lingine hiyo nimekubali. Tumeamini Mungu, Kristo anaamini Mungu, ili hali Muislamu anaamini Mungu.
Aya. Aya, tena ya mwisho.
Kabisa.
Lakini usikimbie, mimi na swali pia yako kuuliza.
Swali moja tu na mwisho.
Ndio mimi nasema ukimaliza na mimi nitakuwa na swali moja kukuuliza.
Sawa.
Haya.
Nikishindwa kujibu sawa, nikiweza sawa.
Haina shida. Ndio.
Mimi ukiniona hivi mimi ni dereva kabisa.
Nakuona. Asante.
Mimi nauliza kati ya hapa kwa meza uko na vitabu gapi hapa?
Hapo na vitabu viwili vikuu. Kwanza na kitabu cha Biblia, kisha na kitabu cha Qur'ani.
Asante. Ni hivyo tu.
Sasa alafu nakuja kidogo.
Mimi maswali tu naongezea. Maswali ni matatu. Mimi ukijibu mimi natoka hapo.
Oh, umeongeza ingine?
Mimi nauliza je, mimi nikipanda hii matatu hiyo inapita hivyo, na kuna matatu ingine imetoka pande hii imepita hivyo na upande zinaenda town.
Ndio.
Mimi nitafika ama na wewe utafika?
Utafika sisi wote.
Asante sana. Kwa nini unaweka Biblia hapa ili hali unaweka Quran, na sisi sote tunaamini Mwenyezi Mungu?
Asante. Hizo vitabu, kabla hujaenda mbele, hizo vitabu Biblia na Qur'ani vitabu vya nani?
Pardon?
Qur'ani na Biblia ni vitabu vya nani?
Mwenyezi Mungu.
Na sisi ni viumbe vya nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sisi viumbe vya Mwenyezi Mungu tunafaa kusoma vitabu vya nani?
Na mimi nilikuwa nasema wewe usome yako ufike pale unaenda, mimi nisome yangu nifike pale naenda.
Sasa wewe unajua kitu kimoja, wewe huna kitabu, ndio mimi nikashangaa. Kitabu cha kwanza ilikuwa ni Taurati, ilipewa Nabii Musa katika mlima wa Sinai. Kitabu cha pili ilikuwa ni Zaburi, ilipewa Nabii Daudi katika mlima, ilipewa Daudi. Unaona? Kitabu cha tatu ilikuwa inaitwa Injili, iliyopewa Yesu. Kitabu cha nne ni Qur'ani. Sawa? Wewe unasema Biblia ndio kitabu chako, si kweli?
Kweli.
Biblia ilipewa nani?
Watu wa Mwenyezi Mungu wasome.
Watu wa Mwenyezi Mungu wasome, si ndio?
Kweli.
Biblia inasema kila mtu, hebu naenda katika 22:8 Ufunuo Yohana. 22:8 Ufunuo Yohana.
Alafu usome
Na utasomea, nakuja tu.
Ufunuo Yohana 22:8 Na 18.
Inasemaje?
Namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndio. Mpe. Namshuhudia kila mtu ama kila Mkristo.
au kila mtu, sorry.
Kila mtu. Muislamu ni mtu ama si mtu?
Kila mtu.
Muislamu ni mtu si mtu? Kwa hivyo pia anafaa kusoma nini?
Mtu hii kitabu.
Kitabu gani hiyo?
Hii ni Biblia.
Kumbe pia Muislamu ana haki ya kusoma nini?
Biblia.
Kwa maana kila mtu ashike maneno ya kitabu hiko, sawa? Wewe unashika maneno ya kitabu hiyo?
Naishika kabisa.
Malizia zaidi maandiko. Malizia.
Inasema namshuhudia kila mtu asikie maneno ya nabii wa kitabu hiki.
Ndio. Namshuhudia kila mtu. Ndio.
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo.
Ndio. Teremka 9. Namshuhudia kila mtu ashike maneno unabii wa kitabu hiki amsujudie Mungu.
9
18. Hapo umesoma ngapi kwa mwalimu?
18.
19 hebu.
19 nasema na mtu yoyote akiondoa lolote, Mungu aya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Ndio. Mpe. Kwa hivyo mtu yeyote atakayetoa chochote katika hiyo kitabu ya Biblia ama kitabu cha Mungu, Mungu atamuondolea mapigo katika uzimu wa nini?
Milele.
Asante. Wewe unaondoa ama unaongeza?
Mimi nasoma, sijaongeza.
Unasoma. Asante.
Sijaongeza.
Swali la tatu kabla tujaendelea, swali la nne.
Nataka unisomee hiyo hiyo Ufunuo katika Korani.
Ufunuo katika Qur'ani?
Hiyo hakuna.
Hakuna. Hakuna ufunuo katika Qur'ani.
Yenye imesema katika Korani hiyo hiyo ni gani? Ni
Sasa ndugu yangu, mimi nakuja hivi, umeokoka au bado?
Nimeokoka.
Uliokoka mwaka gani?
Sasa hii nimeokoka.
Ndio uliokoka saa hii ama kuna kipindi ulichookoka?
Si una mtu anaokoka sasa hiyo hiyo.
Asante sana.
Sasa umeokolewa saa hii, hujakufa bado umeokoka.
Ndio mimi nasema hivi, wewe kwa hivyo mtu aliokoka ana dhambi?
Bado?
Mtu aliokoka ana dhambi?
Mtu anayeokoka ana dhambi, lakini huwa anajuta kila saa, kila dakika.
Ndio. Kwa maana kuokoka, mimi kuna watu waliniambia mtu aliokoka hana dhambi.
Huyo ni mwenye dhambi, alikudanganya.
Alinidanganya.
Mimi sijakudanganya, nakwambia hata mwenye ameokoka bado anatia dhambi, lakini huanga anajuta kila
Hebu sikia hapo 19:25 Mathayo, alafu nikaribishie kijana wangu.
19.
Ndio.
Mathayo 19:25.
25. Inasemaje?
19:25 inasema hivi.
Ndio.
19:25.
Nakupata mwalimu.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio Mpe. Yesu aliwatolea wanafunzi mfano ama misamiati au methali, akawaambia itakuwa vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini itakuwa wepesi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano. Wanafunzi walishangaa sana, kwa maana tajiri ni rahisi yeye kuokoka. Sasa wanafunzi wakasema, ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa bado hawajafanya nini?
Hawajaokoka bado.
Very good. Na wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini?
Nimeokoka.
Kumbe wewe umeshinda wanafunzi wa nani? Mpatie malize.
Ngoja.
Acha malize tu andiko letu linakuja. Teremka.
Yesu akamwambia, Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu,
Ndiyo. Akasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
hilo haliwezekani.
Mpe. Kwa wanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Na wewe si ni malaika?
Bado hata wewe bana ni mwanadamu, hata wewe bado hujaokoka.
Si ndio? Ndio Yesu anasema kwa mwana, ngoja kidogo. Yesu anasema mwanadamu kuokoka ifanye nini?
Haiwezekani.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Bado okoka.
Na mimi sijasema nimeokoka. Wewe ulisema ndio umeokoka. Mimi sijaokoka mimi. Lakini nitaokoka wakati gani? Qur'ani 2:21 ndio naokoka wakati huo. Patia malize.
Qur'ani 2:21.
Nakupata mwanangu.
Inasema hivi 2:21. Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ndio. Ndio. Mpe. Mungu anasema enyi watu muabuduni Mwenyezi Mungu. Sawa? Yaani tumwabudu, hiyo ni Qur'ani hiyo. Ushaona?
Nishaona.
Kumbe inaambia Waislamu baada ya Waislamu kumwabudu Mungu watafanya nini?
Wataokoka.
Wakati gani? Wakati gani?
Wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Kumbe wokovu unakuja wakati gani?
Wakati wa mwisho.
Petro wa kwanza 1:5. Alafu kijana.
Petro wa kwanza 1:5.
Inasemaje?
Petro wa kwanza 1 mstari wa 5.
Kupata mwalimu.
Inasema hivi. Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 5.
Inasemaje?
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Kwa nini?
Kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndiyo. Mpe. Kumbe huo wokovu uko tayari kufunuliwa wakati gani?
Wa mwisho.
Kumbe sisi sote tutaokoka wakati gani?
Wa mwisho.
Yaani Mungu siku hiyo tumekufa tumefufuliwa. Mungu amesema wewe ndugu yangu ama wewe kiumbe changu, enda paradise, enda paradiso. Siku hiyo utaweza kujigamba useme ya kwamba mimi nimefanya nini?
Nimeokoka.
Lakini sasa hivi duniani uweze kusema umefanya nini?
Umeokoka.
Kwa maana hujui kesho itakuwaje, si ni kweli? Kwa hivyo wewe hujafanya nini?
Hujaokoka.
Wewe hujaokoka. Hakuna wokovu. Unasikia mtu anakuambia ni mahonoki nie, ni wa Yesu nie, ni mwendete Yesu, nampenda Yesu, nalala na Yesu, naamka na Yesu.
Niko.
Sasa jamani, hii ni hatari sana.
Kweli.
Mtu amevaa skati imefika wapi? Hapa hivi.
Yes, sorry.
Unapata dada amevaa skati imefika wapi?
Mambo ya dada wacha.
Weka chini kwanza, acha kujiepesha hapo.
Mambo ya dada hapana, mimi ni mwanamume.
Sasa ndugu yangu, Zawadi yako wewe kabla hujaondoka, zawadi yako.
Kwa heri ya kuonana.
Njoo hapa, kuna vitabu hapa nataka nikupatie kidogo. Time. Saidi 3:19.
Abubakar Qur'ani. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Apokee zawadi.
Apokee zawadi kidogo, sawa?
Kabisa.
Hebu Waislamu mkono juu.
Cameraman.
Waislamu mkono juu. Cameraman ashafurahi kweli kweli.
Ndio mdhamini wetu.
Tayari kumwambia mdhamini wetu leo.
Haya.
Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Jamani, watoto wamekuwa Waislamu kwa siku moja tu.
Hebu tena Waislamu mkono juu inshallah. Haya, barakallahu fikum. Wakristo wa kweli wangapi jamani? Wakristo. Dada, ujambo? Habari yako? Uko fiti? Uko salama? Hebu nimsalimie usista kidogo. Kuja kidogo sister nikusalimie. Wewe tu. Usiogope. Asante. Karibu, sogea sogea karibu na mimi. Dada, ujambo?
Jambo.
Waitwa nani?
Naitwa Charity.
O Charity. Charity, wewe Muislamu kama mimi ama?
Hapana.
Wewe dini gani?
Katoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Sasa mimi nachukua nafasi hii nikukaribishe wewe uwe Muislamu kama Maria. Maria, ushaona ile sinema inaitwa Jesus of Nazareth, Yesu wa Nazareti. Sinema inakujaga kwa kule kwetu kwa inakuja kila mwisho wa mwezi. Unajua sinema hiyo?
Hapana.
Ile sinema ya Yesu hujai kuona? Saidi Msalimie dada kidogo.
Abubakar. Karibu sana dada.
Dada msalimie kijana huyo kidogo alafu uende zako.
Karibu sana dada.
Karibu. Tubakisha dakika kama 5 hivi. Unajua lazima
Karibu, usiogope.
Mpe dada. Ulisema unaitwa nani?
Charity.
Charity. Umesema wewe ni Mkatoliki.
Ndio.
Asante, mimi ni Muislamu. Unaona eh? Asante sana. Mimi nasikia katika Katoliki kuna sala ya Maria. Ni kweli si kweli?
Ipo.
Hiyo sala ya Maria unaijua?
Ndio.
Hebu nisomee dadangu na ubarikiwe.
Salamu Maria. Amejaa neema.
Asante.
Bwana una. Amebarikiwa kuliko wanawake wote.
Ndiyo.
Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa ni saa kufa kwetu.
Amina. Maria Mtakatifu mama wa nani?
Wa Mungu.
Asante. Wewe unavyojua dadangu, kati ya Mungu na Maria nani aliumba mwenzake? Dada.
Mungu.
Mungu aliumba nani?
Maria.
Kumbe Maria anakuwa kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Si mama ya nani?
Si mama ya Mungu.
Ni kiumbe cha Maria ni kiumbe cha Mungu.
Mungu.
Unaona? Si mama ya Mungu, si ni kweli?
Ndiyo.
Sasa sisi Waislamu tunampenda Maria sana. Na tukimpenda Maria mpaka kuna Qur'ani imeitwa Suratul Maryam, sura ya 19 aya ya 16. Naona baridi imekuwa nyingi hapa, panaitwa Naivasha.
Na mtaje Mariamu kitabuni humo.
Ndiyo.
Alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahala upande wa mashariki Wa msikiti.
Wa nini? Mpe. Kumbe Mariamu huko Yerusalemu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Msikiti. Ukiona Mariamu msikitini, Mariamu anakuwa mtu wa dini gani?
Islam.
Asante. Kumbe Maria alikuwa nani? Dadangu, kumbe Maria alikuwa nani? Maria aliingia msikitini. Sasa hivi angalia mtoto wake naye aliingia wapi? 4:23 Mathayo. 4:23 Mathayo inasemaje?
4:23 Mathayo mtakatifu. Inasema hivi.
Ndio.
Naye alikuwa akitembea. 4:23.
Mwalimu wangu.
Mwanafunzi tu. 4:23 Mathayo. Ngoja nifike mwalimu. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi, kweli si kweli?
Ni kweli.
Watu wanaohubiri kanisani wanaitwa Wakristo, si kweli?
Ndio.
Na watu wanaohubiri msikitini wanaitwaje?
Islam.
Ubarikiwe sana. Na tumepata Maria pia alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Na Yesu naye tumepata ameingia katika nyumba inaitwa sinagogi, kweli?
Ndio.
Hii sinagogi nini dada yangu? Umesema inaitwa Purity eh?
Charity.
Charity. Charity sinagogi ina maana gani? Hebu tukusaidie tu kwa haraka haraka kwa ajili ya muda. Muoneshe.
Msikiti wa Wayahudi.
Nini hiyo ni msikiti? Sijaelewa.
Sinagogo.
Oh, sinagogi. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa kabila yake ni Myahudi, akaingia katika nyumba inaitwaje? Msikiti. Kweli? Na watu wanaoingia msikiti ni watu wa dini gani?
Ndiyo. Islam.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Islam.
Na wewe unampenda Yesu ama mpendi?
Nampenda.
Kama unampenda Yesu itabidi umfuate uingie wapi?
Msikitini.
Kuanzia lini?
Leo.
Saa ngapi?
Sai.
Uko tayari?
Ndiyo.
Haya, takbir. Wangapi wanamkaribisha dada yetu katika Uislamu? Unaona hao wote hao wanakukaribisha wewe katika Uislamu. Na wewe kuwa Muislamu haikuhitaji wewe kuingizwa kwenye maji au kukubatiza chini ya bendera. Unaona, au uruke moto. Siku hizi kuna ubatizo aina tofauti. Kuna wengine wanaruka moto, kuna wengine wanapita chini ya bendera kama wale jeshi la wokovu. Kuna wengine wanazamishwa ndani ya maji. Lakini katika Uislamu unataja maneno machache. Sawa sawa dadangu?
Ndiyo.
Rudia maneno nyuma yangu, sawa eh?
Ndiyo.
Sema bismi
Bismi.
lahi, weka mic karibu na mdomo. Bismi lahi rahman rahim.
Bismi. Lahi. Rahman. Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu. Alla ilaha illa Allah.
Ashhadu
Alshahadu.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Alla ilaha illallah wa ashhadu anna anna rasulullah.
Nakiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu. Dadangu ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Wangapi wanamkaribisha jamani? Naona vijana kidogo wanameza meza mate hatari. Dadangu, katika majina ya Kiislamu kuna Asha, kuna Fatuma, kuna Mariam, kuna Zainabu. Leteni majina vijana jamani, mbona sioni? Jina gani dada huko? Mariam, kuna Mariam, kuna Fatuma, kuna Zainab. Mnapenda gani? Jina gani mnapenda?
Mariam.
Mariam. Ah, takbir, mamake Yesu wewe. Wewe mamake Yesu, takbir. Hebu Waislamu ngapi wanamkaribisha jamani? Nani anasema kesho atanunua buibui amletee buibui? Na ama kina dada wale kina mama eh? Nani atamletea ile nguo ya kujistiri, ile nguo ya kujistiri ya kina mama kesho eh? Asante sana dadangu Mariam, karibu sana katika Uislamu. Na wewe kuanzia leo wewe ni dadangu na mimi ni ndugu yako, na Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Kwa hivyo karibu sana, na Mungu akipenda kesho tutakuwa hapa tukiendeleza mahubiri, Mungu akipenda. Kwa hivyo naomba wote wakuje tuwafundishe. Unajua sisi kanisani tulikuwa tunaimba sana, unaona, lakini hapa msikitini kusoma tu, kusoma tu, unaona. Kwa hiyo dada Mariam karibu sana, na nafikiri sijui nani anamjua hapa, nani anamfahamu? Kuna yote anamfahamu katika nyinyi? Unaishi sehemu gani dada Mariam? Unaishi wapi? Hapa hapa ama wapi? Eh?
Ndio nimekuja huku leo.
Oh, umekuja kutoka wapi?
Natoka Western.
Oh, Western. Asante. Umekuja na nani? Uko na nani hapa? Asalamu alaykum. Nilikuwa na dada mmoja mlikuwa naye hapa, sijui ameenda wapi yule dada alikuwa hapa. Asante. Sasa hapa unaishi kwa nani hapa? Mariam, ama wacha watazungumza baadaye inshallah. Natumai kutokana na muda wetu, swala ni saa ngapi inaswaliwa? 45 bado 15. Tangazo inshallah. Tunatangazia Waislamu wote tukutane msikitini magharibi inshallah. Kuna tangazo muhimu. Kwa hivyo Muislamu yote asikose msikitini magharibi ili tuweze kujua hili tangazo mashehe wanatangaza tangazo lipi. Kwa hivyo naomba al-akhi shehe wangu Ustaz Saidi tufungie kwa dua, alafu tufuatilie tutafuatilia hayo mengine.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.